Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana Agasti 12 iliyobeba kauli mbiu vijana na ujuzi rafiki wa mazingira kwa maendeleo endelevu, huku ikielezwa kuwa idadi ya vijana inazidi kuongezeka duniani. Mlimani TV imezungumza na shirika la ICCAO linaloshughulika na masuala ya vijana kufahamu ushirikishwaji wa vijana katika kutumia fursa kwa maendeleo endelevu.
Katika hilo tuliweza kuona pia vijana wengi au viongozi wengi wa hivyo vikundi wameweza kutengeneza account. Kuna vikundi ambavyo vilikuwa havina account kabisa, labda Instagram, Facebook, walikuwa na account binafsi lakini sio za biashara. Kwa zile account za biashara zimeweza kuwasaidia kuongeza hata wateja katika biashara zao. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe na chachu kubwa sana kutumia mitandao. Unaweza ukapata taarifa, unaweza ukapata fursa, unaweza ukajiajiri kupitia hizo hizo njia za mitandao.
Kutumia mazingira yanayowazunguka kutengeneza fursa mbadala ambazo zitakuwa zinasaidia mazingira na pia zinawasaidia wao. Kwa mfano, wanaweza wakatumia taka za plastiki ambazo zinakuwa ni plastiki ambazo tayari zimeshatumika kutengenezea vitu kama urembo wa kuvaa ambao vijana wengine wamekuwa wanafanya hivyo. Pia wanaweza wakatumia taka hizo hizo kutengeneza product nyingine, bidhaa nyingine kutokana na taka hizo hizo. Taka ambazo zinakuwa zimeshatumika zinaweza kuchakatwa tena na kutumika kutengeneza bidhaa nyingine.